Mtazamaji wa Sibuka TV, lakini na pia ndugu msikilizaji wa Lindi FM, nipende kukaribisha sana sana katika kipindi chako kizuri, na awali ya yote ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumai u mzima hapo nyumbani kwako. Ni kwa mara nyingine tena watoto wa EAGT Nyamkazi ambao tuko chini ya Dr. na mchungaji Winifrida James, lakini pia ambaye ndiye mkurugenzi wa CWI. Tuko mbele zako siku ya leo, tumekuandalia kipindi kizuri kabisa, kipindi cha watoto ambacho kinakurukia kila majira ya saa 4 asubuhi, lakini pia na Jumapili saa 12:30 jioni. Na kwa siku ya leo watoto wamekuandalia kitu kizuri sana, na katika kipindi hiki utakuwa pamoja nami Lepus Benedicto, lakini pia utakuwa na watoto wazuri hawa wakikufundisha, wakakuelekeza na wakikuonyesha kile ambacho wamekiandaa au Roho Mtakatifu amewapa uwezo wa kukiandaa kwa ajili ya kufikishia wewe ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nikushauri usitoke hapo kwenye televisheni yako, usibadilishe chaneli, usimuondoe mtoto, baki hapo hapo tusikilize, naamini utapokea na kuna kitu utajifunza kupitia kipindi hiki. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki. Ndugu mtazamaji, kipindi cha leo watoto wazuri wametuandalia mistari na utaenda kuona watoto jinsi ambavyo wameelewa na uwezo walionao katika kuelewa mstari, lakini pia na kufundisha. Kwa hiyo kwa siku ya leo kila mtoto mmoja mmoja atakuwa na mstari wake, lakini pia atakufundisha nini amejifunza katika ule mstari na nini Roho Mtakatifu amemfundisha na amemfunulia katika kitabu hicho. Kwa hiyo utajifunza na watoto wazuri hao wameandaa kila mmoja mmoja akiwa na kitabu chake kabisa na mafundisho mazuri ambayo Roho Mtakatifu amemfunulia. Kwa hiyo kwa kuanza kipindi chetu, ndugu mtazamaji, tutafungua kipindi chetu kwa maombi na nitamkaribisha mtoto mmoja hapa aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu mtoto.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Ruth Andrew. Tutaenda kufungua kipindi chetu kwa maombi, naomba tufumbe macho. Mtakatifu, mtakatifu Mungu aishiye milele. Tazama sasa tunaenda kuanza kipindi chetu kwa tunapoanza kwenda kufungua kipindi chetu, ee Mungu ukapate kuwa pamoja nasi, mkono wako usitupungukie Jehova, ukapate kutukumbusha yale uliyotuonyesha Jehova, tukayatende sawasawa na mapenzi yako, tusiseme maneno yetu wenyewe, bali ukasimame mwenyewe Jehova. Tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Asante mtoto mzuri kwa kutufungulia kipindi chetu na Mungu akubariki. Na ndugu mtazamaji, tayari sasa tumeshafungua kipindi chetu kwa maombi. Tayari Mungu Roho Mtakatifu wako mahali hapa tayari kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kumsikiliza mtoto mmoja baada ya mwingine kuona ni kipi ambacho ametuandalia na ni kipi ambacho ameandaa kufundisha wewe siku ya leo. Tutaanza na mtoto mmoja, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Davis Deusi. Kwa siku ya leo nitawaletea kitabu cha Luka sura ya 29, Luka 19 mstari wa 29 inasema hivi: Ikawa alipokaribia Bethania na Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mizeituni, aliwatuma wawili kati ya wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakaribia, na mtapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama walivyoambiwa, na wakasema hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama walivyoambiwa. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, mwenye punda aliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema Bwana anamuhitaji. Naye wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Walipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata walipokuwa wamekaribia katika mteremko wa mlima wa Mzeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kumfurahia wakimsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote na uwezo alioonesha.
Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Luka 19 mstari wa 29, hata ukisoma hadi 37 unatufundisha kwamba kuna vifungo ambavyo vinaweza mtu vikawa vimekufunga, lakini hapa tunaonesha ni jinsi gani hivyo vifungo kwa sababu Mungu alitolea kama mfano kulingana na mwanapunda aliyokuwa amefungwa, akiwaagiza wanafunzi wake waende wakamlete. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama kulingana na vile vifungo vinavyokuwa vimekufunga, tunakuwa tunapaswa tumsikilize sauti ya Bwana inayokuwa inatuagiza, inayokuwa ile sauti ya Bwana ndio inaweza ikatutuma ili tuweze, ikawatuma malaika zake ili waweze kufungua. Kama wanafunzi walivyoagizwa, waliitii sauti ya Bwana, wakamfuata mwanapunda katika kijiji walichokuwa wameagizwa. Pia huo mstari unatufundisha kupokea baraka za Mungu. Hizo baraka za Mungu unazipokeaje? Pale unapokuwa umeagizwa ukaitii sauti ya Bwana, inakusaidia kupokea hata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, inakusaidia kupata baraka za Mungu. Hivyo hivyo unaweza ukapata hata heshima kama mwanapunda alivyo, kama Bwana Yesu alivyokuwa akipanda, alivyokuwa amepanda mwanapunda, alipata heshima, alikuwa akitandikiwa nguo kwa kumheshimu ili kuonesha kwamba ile ni tendo la mtu, kwamba yule ni mtu aliyokuwa ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo kuwa Bwana anatuhitaji sisi katika shughuli mbalimbali hapa duniani kama vile kutenda kazi yake. Kama hapa hivyo tunaona Yesu mwenyewe aliwachukua wanafunzi wawili akawaagiza, akawaambia waelekee katika kijiji fulani ili wakamfate mwanapunda. Hivyo hivyo na sisi tunapaswa tuitii sauti ya Bwana kulingana na Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuongoza. Hivyo hivyo unaweza Roho wa Bwana akakuagiza kwamba elekea eneo fulani uende ukahubiri Injili. Hivyo hivyo na wewe uruhusi kukataa, unapaswa uifuate ile nia inayokuongoza, usiweze kuikana ile sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa mtu ukisikiliza sauti ya Bwana ujue kwamba kuna kitu unapaswa uende ukakitende kilicho sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo hivyo hata ukisoma hiyo hiyo Luka 30, hiyo hiyo Luka 19 mstari wa 38 akasema ndiyo mbarikiwa mfalme aje kwa jina la Bwana, amani mbinguni na hata utukufu huko juu. Kwa hiyo tunaisubiri ile sauti ya Bwana. Mtu ukisikiliza sauti ya Bwana, kwanza unapata amani, unapata amani duniani hata wapi? Hata mbinguni. Ehe. Hata utukufu, unabarikiwa na utukufu hapa hapa duniani kulingana na mambo mbalimbali utakuwa umemsikiliza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hicho kitabu kinatufundisha Luka Mtakatifu 29, unaweza ukaenda ukajisomea ili uweze kuelewa kiundani zaidi. Kuanzia 29 hadi 38, hata ukitaka unaweza ukamalizia sura nzima hadi 48. Amina.
Mtoto mzuri na ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia mtoto amemiminisha aliyokuwa nayo ambayo Roho Mtakatifu amemfundisha kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 19 mstari wa 29 lakini hadi wa 38, na ametueleza mambo mengi ambayo amejifunza ikiwemo heshima. Amesema unapokuwa umembeba Yesu Kristo, tunamuona mwanapunda alipokuwa amempanda Yesu Kristo alipata heshima. Watu wengi walimtandikia mavazi chini, akawa akipita katika mavazi ya watu, kitu ambacho mwanapunda hakutendewa kabla hajambeba Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kama wewe mtu uliokoka, ndugu mtazamaji unayetazama hapo, mzazi, mtoto, unapokuwa na Yesu ndani yako unapata heshima. Yesu anatupa heshima. Tuliokoka tunapokuwa na Yesu tunapata heshima, iwe kazini, iwe shuleni, iwe mtaani, tunakuwa na heshima kwa sababu tuliyembeba ndani yetu ni mkuu. Lakini kingine ametufundisha kwamba tunatakiwa kuisikia sauti ya Bwana Mungu. Kama amewatolea mifano wanafunzi, wanafunzi waliagizwa na Bwana Yesu kwamba waende katika kijiji kile alichokuwa amewaagiza, watamkuta mwanapunda wamfungue. Vivyo hivyo na kwetu sisi kama watumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni nabii, ni mwinjilisti, tuna Roho Mtakatifu anatuagiza kila siku. Mungu anatupa maagizo kuipeleka neno la Bwana, kuwafungua watu mbalimbali wenye vifungo, kama mwanapunda alikuwa katika kifungo. Kwa hiyo Mungu anapokutuma, unaposikia sauti ya Bwana hautakiwi kukataa, unatakiwa kutii sauti ya Bwana Kufanya kazi ile ambayo Mungu amekuagiza. Asante sana mtoto mzuri kwa mafundisho hayo. Na ndugu mtazamaji, tutaelekea kwa mtoto mwingine ili tupate kitu kingine zaidi. Karibu. Karibu mtoto mwingine.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Ruth Andrew, na mimi pia nimewaandalia somo zuri kuhusu watoto linalotoka katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 5, naye inasema: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa 2, waheshimuni baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Mstari wa 4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mstari wa 5, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyoofu wa moyo, kana kwamba kuna mtii Kristo. Sema kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu. Kwanza kutii ni nini? Kutii ni kukitenda kile ulichoagizwa eza na mkubwa wako au na mzazi wako, kwamba ukitende na ukitende kwa wakati. Uwatii wazazi wako, sababu hii ni amri ya Mungu na hii, yani ni amri ya Mungu kwa sisi wana EAGT. Pia iko kwenye miko mitakatifu. Kwanza unaheshimu wazazi wako. Kwenye kuwaheshimu wazazi wako kuna ahadi ambazo Mungu amezitoa. Amesema utaishi miaka mingi duniani na utapata heri. Hii ni ahadi ya Mungu. Tena amesema hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Hii ya kuwatii wazazi ni ahadi ya kwanza yenye hii ni amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa hiyo hapa kwanza kuheshimu na heshimu wazazi. Kwa mfano wamekwambia, wamekuagiza dukani, unabidi uwatii, uende ukakifate kile walichokuambia. Yaani vitu ambavyo kwanza vinawachukiza wazazi, kwanza kuna kiburi. Ukionyesha kiburi kwa mzazi wako, muda mwingine anaweza hata akakulaani. Ili upate baraka, unabidi umtii mzazi wako, yaani umfuate kwa kile anachokuambia. Hapa tunaona nanyi akina baba msiwachokoze watoto. Kwa hiyo na nyinyi akina baba msiwachokoze watoto. Mnawachokoza, wanakuja hapo wanawadharau, na nyie mnaanza kuwalaani. Mnalaani kwa vitu hata ambavyo havipo. Mnakuwa mnawapa watoto laana za bure. Mnabidi msiwachokoze. Mnawachokoza watoto yani wanakuwa hawana adabu juu yako kwa sababu umewachokoza. Unakuja unapata unawalaani bure. Hapa wamesema bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Unabidi uwalee katika neno la Mungu, yaani uwafundishe katika maadili, wavae mavazi ya heshima, waongee maneno ya busara, wasiongee matusi, wawe na vikundi vizuri. Kuna wengine wana vikundi vibaya mashuleni, unakuta wengine wako chooni, wako na simu za magendo, wengine wameshakuwa wavuta bangi. Pia hapa wamesema watumwa kuwatii walio bwana zenu. Hapa watumwa kuwatii bwana zao, yaani kama wewe unavyomtii Mungu, Mungu ni bwana wetu. Kwa hiyo inabidi umtii anachokwambia ukifuate, na ukishakifuata hapo ndo kunakuja ati unaenda mbinguni, unakaa naye milele. Hiyo ni moja ya faida utakayoipata. Mungu atakuwa anaongea na wewe. Faida utakazozipata ni kama hizo. Pia hapa wamesema watii bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo umtii bwana wako kwa mwili wako wote, kwa nguvu zako zote, umtii bwana wako ili uweze kuja kuishi naye mbinguni, ili wanasema ili uje ule matunda ya nchi kwa hofu na kutetemeka. Unapokuwa unamtumikia Bwana, yaani uwe na hofu ya Mungu. Sio kwamba unamtumikia unasema huyu nalingana naye, hiyo hamna. Unabidi uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Amen. Na utetemeke, sio kwamba unaenda unasema Bwana mimi nimekuja nataka utajiri unanipa unipi. Hivyo hamna. Unaenda kwa kutetemeka, Kwa kunyenyekea, kumuomba kwa busara, unamuomba Mungu, mimi tazama, mimi mwanao nimekuja mbele zako, nahitaji hiki na hiki. So unaenda kwa kujiinua. Hapa wamesema kwa unyoofu wa moyo, unaenda ukiwa na moyo safi, sio kama unaenda na dhambi. Kama una mwenzako amekosea, uache kwanza mmetengeneza mambo yenu, ndio ende umuombe Mungu. Amen.
Amen.
Kana kwamba yani umtii Yesu Kristo sawasawa na mapenzi yake, sio kwamba unamtii sawa, utakuwa unamtii, lakini umtii sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo kama watoto tunabidi tuwatii wazazi wetu ili tuweze kubarikiwa na wazazi, tupate baraka za wazazi wetu. Asante.
Mtoto mzuri, asante kwa somo lako zuri, umetufundisha juu ya utii. Naam, na natumai ndugu mtazamaji umeelewa sana na umejifunza juu ya utii. Ametufundisha kwamba kama watoto imetupasa kuwatii wazazi wetu. Wewe mtoto ulioko nyumbani, sisi tulioko mahali hapa, ni wajibu wetu kuwatii wazazi. Na nipende kuuliza mtoto mzuri, unamshauri nini mtoto ambaye yeye tabia zake haziko sawa kidogo, kama ulivyotuambia kwamba kuna watoto wana shuleni wana makundi mabaya, wanakaa chooni, wengine wana simu za magendo. Unamshauri nini mtoto anayefanya hivi, afanye nini?
Asifiwe.
Amen.
Mimi nitakachomshauri, namshauri kwamba aache matendo hayo na ajirudi, aombe msamaha, aanze amuombe mzazi wake aliyemkosea, pia aende amuombe na Mungu, sababu amesema samehe nawe utasamehewa. Hiyo itakuwa ni faida mojawapo atakayoipata. Pia atajenga, atarudisha upendo pamoja na mzazi wake. Asante.
Mtoto mzuri kwa jibu lako. Kama mlivyosikia watoto, amesema anawashauri kwamba yamkini tabia zako haziko vizuri kidogo. Amesema kwamba ujirudi, muombe mzazi wako msamaha, muombe Mungu msamaha, lakini pia azimia moyoni mwako kwamba hautafanya vitu hivyo tena na utabaki katika njia iliyo sahihi. Na kwa kuongezea zaidi, kama hivyo tufundisha mtoto mzuri, amesema watoto tuwe watii, lakini pia akasema enyi wa baba msiwachokoze watoto wenu. Yaani mtoto usimtie majaribuni, usimfanye mtoto akamchukia mzazi. Kwa hiyo wazazi, mama, baba, jitahidi kuishi na mtoto wako vizuri kama Biblia ilivyotuagiza, na pia watoto tujitahidi kuwatii wazazi wetu kama Biblia inavyotuagiza. Na hatuwatii tu, tukiwatii Biblia inatuonyesha kwamba tutaishi miaka mingi hapa duniani, lakini pia tutauona uzima wa milele huko mbinguni. Mungu akubariki sana mtoto mzuri. Na ndugu mtazamaji, tutaenda kumsikiliza mtoto mwingine tuone anajifunza nini.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Octavian Diocles na nitaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 5 hadi ambapo Roho Mtakatifu atanishuhudia niishie, na nitaenda kueleza ni mambo gani niliyojifunza kutoka katika kifungu hiki cha Yeremia, na ninaanza kama ifuatavyo. Sura mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika mstari huu tunaona Biblia inatuambia kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Na hapa kwa mujibu wa Biblia, mtu ambaye amtegemei Mungu ni yule ambaye hajaokoka. Lakini pia huyu mtu ambaye amtegemei Mungu anaweza akawa ameokoka lakini bado amwamini Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba amelaaniwa mtu huyu ambaye amtegemei Mungu. Na ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 28 inasema kwamba utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, na atakuweka juu ya mataifa na mambo mengine kama haya ameahidi pale kwenye Kutoka, baraka hizo zote. Lakini hapa kwenye hichi kitabu anasema usipomtegemea Bwana Mungu, hizi baraka zote zinaweza zikageuka kuwa laana kwako. Kwa maana amesema kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Mtu anayemtegemea mwanadamu ni yule mtu ambaye anautegemea msaada wa mwanadamu na ameshindwa kumtegemea Mungu. Lakini pia katika mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Biblia inatuambia kwamba atakuwa kama fukara nyikani. Fukara huyu ni yule mtu ambaye ni maskini, ambaye anakuwa yuko nyikani, yani nyikani ni kama jangwani.
Na jangwani kama tunavyojua kuna shida sana kule, unakuta hata maji kuyapata inakuwa ni shida. Kwa hapa tunaona Biblia inatuambia kwamba huyu mtu mbaya amtegemei Mungu, au huyu mtu mbaya unakuta ameokoka lakini bado imani yake haijakuwa kwa Mungu, au unakuta bado anaenda kwa waganga, anaamini watu kama hao. Anasema Biblia inatuambia kwamba atakuwa kama maskini nyikani. Yani kama maskini nyikani hapa ni kwamba hata uona msaada wa Bwana kwa sababu amemtegemea mwanadamu na amemtanguliza mwanadamu. Lakini pia katika kile kile kitabu cha Kutoka pale kuna sehemu Biblia imesema kwamba watakuijia kwa njia moja lakini watatawanyika kwa njia saba. Lakini Biblia pale pale inatuambia kwamba usipoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ni kwamba yani wewe hapo, yani hapa sasa Biblia ilikuwa inatuambia wale maadui zako watakuja kwa njia moja lakini watatawanyika kwa njia saba. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba usipomtegemea Mungu wewe utawaendea kwa njia moja, watakutawanya kwa njia saba. Ina maana hapa yani hii ni laana na utaishi maisha ambayo atakuwa yampendezi Mungu kwa sababu unakuwa umtegemei Mungu. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha lakini pia tukisoma huu mstari wa 7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yaani hapa Biblia inatuambia kwamba yule mtu ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yani yeye mtu aweza akafanya kitu chochote bila kuomba msaada wa Bwana. Kuna yani watu imani zao zimekuwa kiasi kwamba mpaka mtu akija kula anamuuliza Mungu nile nini. Kwa hiyo tunaona yani huyu mtu imani yake inakuwa imekuwa kwa Mungu. Huyu mtu Mungu anatuambia kwamba amebarikiwa na atakuwa anauona msaada wa Mungu kama zile baraka ambazo alikuwa ameahidi kwenye kile kitabu cha Kutoka. Unapokuwa umesikiliza sauti ya Bwana au unapokuwa unamtegemea Mungu, umtegemei mwanadamu, hizi baraka zote tunaona zina. Pia katika ule mstari wa 8 Biblia inatuambia kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Biblia inatuambia kwamba kwa huyu mtu anayemwamini Mungu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Mti kama tunavyojua, mti ambao unakuwa karibu na vyanzo vya maji wenyewe unastawi vizuri. Hata ule mwaka wa unapokuwa labda ni mwaka wa ukame, wenyewe wanastawi vizuri kwa sababu unakuwa unaeneza mizizi yake kwenye vile vijito vya maji. Kwa hiyo tunaona hapa Biblia inatuambia huyu mtu ambaye atakuwa amesikiliza sauti ya Bwana au mtu ambaye anamtegemea Mungu, yeye hatapungukiwa wakati wa uchache. Hata labda unakuta wakati mwingine anapitia kwenye jaribu fulani, lakini hapa Biblia inatuambia kwamba hata tetereka wakati ule wa hali ngumu. Kama tukimwangalia mtumishi Ayubu alikuwa anamtegemea Mungu, ndio maana hata Mungu alipomuuliza shetani unatoka wapi, shetani aliposema kwamba nimetoka duniani huko kuzunguka zunguka, Mungu alikuwa anajivunia mtumishi wake Ayubu. Hata akasema umemuona mtumishi wangu, shetani akasema kwani wewe si umemzingira? Kwa hiyo tunaona kwamba hapa hata tunapokuwa tunamtegemea Mungu, faida nyingine Mungu anakuwa anajivunia sisi. Unakuta hata huko Mungu mbinguni anakuwa anawaambia malaika, umemuona mtumishi wangu huyu, napendezwa na mtumishi wangu Octavian. Kwa hiyo tunakuwa hivyo mbele za Mungu. Lakini pia mstari wa 9 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma katika Biblia inatuambia kwamba moyo unakuwa ni mdanganyifu na asili, yani dhambi yoyote anayokuja kuitenda mtu, kwanza kabisa inaanzia moyoni, anaanza kuwaza, sijui leo nikadokoe nyama, sijui leo nikaibe pesa. Unasikia moyo unaanza kumwambia kwani siku ile si uliiba hawakukamata. Kwa hiyo tunaona hapa ni dhambi inaanzia moyoni. Kwa hiyo tunaona Biblia hapa inatuambia tulinde mioyo yetu kuliko vitu vyote tuvilindavyo, kwa maana nanili dhambi zinaanzia hapo moyoni. Kwa hiyo sisi kama watu tuliookoka, katika hichi kitabu tunajifunza kulinda mioyo yetu. Lakini pia mstari wa 10 inasema mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hapa tunaona Biblia inatuambia kwamba yale matendo unayokuwa unayatenda ndo sawasawa na Mungu anavyokupa. Ukitenda wema utalipwa wema, lakini pia ukitenda mabaya utalipwa mabaya, kwa sababu Mungu amesema ndo anayevichunguza viuno, anayevichunguza viuno, anaipima mioyo yetu, na pia humpa mtu sawasawa na matendo yake.
Haya ndo mambo ambayo nimefunuliwa na Roho Mtakatifu au ndo mambo ambayo nimejifunza katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 5 hadi wa 9 hadi wa 10 ndo nilipoishia. Lakini wewe kwa muda wako unaweza kuendelea kujisomea hadi pale mstari wa 27 kwa wakati wako. Asanteni.
Maji kama ulivyosikia, mtoto mzuri amejaa vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameviachilia juu yake. Na mtoto mzuri, na naelewa kwamba umekisoma kitabu vizuri na umeelewa. Je, unamshauri nini ndugu mtazamaji, mtoto mzuri, mzazi anayekutazama hapo nyumbani wakati huu?
Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, lakini pia na mtoto wewe uliyeko nyumbani, acha kukushauri hapa ni kwamba umtegemee Bwana katika kila jambo unalolifanya. Usizitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu tukisoma katika Yeremia hii hapa kwenye mstari wa 7 anasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hapa tunaona Biblia inatuasa juu ya kumtegemea yeye, na tusitegemee miungu mingine. Kwa hiyo tunapokuwa tumeshindwa kumtegemea Mungu, unakuta ndo tunaenda kupata laana, tunapata magonjwa na vitu vingine kama hivi. Lakini tunapokuwa tumemtegemea Mungu, Mungu tunaona anatubariki kwenye masomo yetu, anatubariki kwenye familia zetu, anatubariki kwenye uchumi, lakini pia yeye anakuwa ni tegemeo letu hata wakati wa dhiki unapokuja hatuwezi kutetereka kwa sababu tunakuwa tuna Mungu. Kwa hiyo cha kukushauri hapo ni kumtegemea Mungu katika kila jambo unalolifanya. Asante.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama ulivyosikia mtoto hapa ametushauri kwamba, au amekushauri wewe mzazi, mtoto unayetutazama hapo nyumbani, lakini pia unayetusikiliza, ya kwamba mtegemee Mungu katika kila jambo. Kama ni mtoto, mtegemee Mungu katika masomo yako. Mzazi, mtegemee Mungu katika kazi zako, kwa maana Mungu ndiye tegemeo letu, naye amesema amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tegemeo lake, na ameahidi kwamba tukimtegemea Mungu tutafanikiwa kama ule mti ambao umepandwa kando kando ya maji. Lakini pia ametushauri ya kwamba tulinde sana mioyo yetu, kwa sababu moyo huwa mdanganyifu. Kwa hiyo ni vyema sana kama mtu uliokoka, lakini pia hata kama hujaokoka, linda sana moyo wako, kwa sababu moyo ndio chanzo cha uharibifu. Tukilinda mioyo yetu hatutakuwa na uharibifu katika maisha yetu. Asante sana mtoto mzuri, na Mungu. Mtazamaji, taenda kumsikiliza mtoto mwingine, lakini kabla ya kumsikiliza mtoto mwingine, hebu watoto wazuri tuwapongeze hao wenzetu ambao wameshasema tayari kile ambacho wamejifunza. Tuwapongeze.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Fida Daudi. Mimi nitaenda kusema somo ambalo linahusu kumkumbuka Muumba wetu siku za ujana wetu, ambapo litatoka katika Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa. Naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani. Na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendeaye nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani. Kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjikia birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri anasema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga misali nyingi. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyoofu, yaani maneno ya kweli. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambao yatatoka kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hao, wanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huuchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la asili, likiwa jema au likiwa baya. Bwana, hiki kitabu cha Mhubiri mimi nimejifunza mambo mbalimbali, ambapo sisi kama vijana tunatakiwa tumche Mungu kabla siku zetu hazijawa mbaya. Tutumie huu ujana wetu tulionao kama fursa ya kumcha Mungu, ili hata tutakapokuwa wazee tumkumbushe mambo Mungu tuliyofanya. Na yeye Mungu ametusisitiza hapa kwamba mtu anapokuwa mzee kila kitu kinakoma, madirisha yanafungwa na hawezi kufanya shughuli ambazo sisi vijana tunafanya. Kwa hiyo sisi vijana tunabidi tutumie nguvu zetu, tutumie miili yetu kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na tumkumbuke Muumba wetu ya kwamba yeye ndo alitutoa katika nchi ya Misri, anatuepusha na mambo mengi. Tusitumie ujana wetu kufanya mambo yasiyofaa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunabidi tumkumbuke Muumba wetu, ili hata siku tutakapokuwa tushakuwa wazee aweze kukumbuka yale tuliyofanya. Maana hapa katika huu mstari inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la asili, likiwemo jema au likiwa baya. Itakapofika siku ya hukumu, Mungu atakuuliza katika ujana wako ulimfanyia yapi yaliyompendeza. Kwa hiyo tunabidi sisi kama vijana tufanye mambo ya kumpendeza Mungu, tufanye shughuli za Mungu ili hata ikifika hiyo siku ya hukumu tusitetereke. Mungu akituuliza tupashe tumjibu kwa ujasiri yale tuliyofanya, kwa sababu yalikuwa mema. Amina.
Amen.
Kitu kingine nilichojifunza humu kupitia hii Mhubiri kwamba sisi vijana tuna nguvu kuzidi wazee. Kazi tunazofanya sisi vijana ni tofauti na kazi wanazofanya wazee. Kwa hiyo sisi kama vijana tunabidi tuwe mstari wa mbele, tuwe kielelezo katika kufanya shughuli za Mungu. Sio we kijana umekaa hapo alafu mzee anakuja anafanya ile kazi ngumu ambayo kwa umri wake hakuistahili kuifanya yeye, ulistahili kuifanya wewe. Kwa hiyo tunabidi tuwe mstari wa mbele katika kufanya kazi za Mungu. Amina.
Amen.
Kwa mfano katika kanisa letu hapa tuna ujenzi. Ni ajabu sana kumkuta mzee anabeba matofali afu we kijana upo hapo umekaa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunabidi tujishughulishe katika kazi za Mungu ili hata itakapofika siku ya hukumu tupate cha kumkumbusha Mungu. Amina.
Amen.
Mimi ndo nilichoelewa katika hichi kitabu cha Mhubiri.
Sana mtoto mzuri, ndugu mtazamaji, lakini pia na msikilizaji, kama ulivyosikia hapa mtoto akitufundisha na akituelezea yale ambayo ameelewa katika yale ambayo ameyaelewa katika kitabu cha Mhubiri kuanzia yule mstari sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Na ametufundisha kwamba kama vijana, mtoto, mzazi unayetutazama, unayetusikiliza, sisi vijana wote tumepaswa kuzitumia nguvu zetu wakati wa ujana. Tusisubiri uzeeni ndipo tuanze kujihukumu, tungefanya hivi, lakini kwa sababu hatuna nguvu hatuwezi kufanya tena. Kwa hiyo mtoto mwenzetu hapa, kijana mwenzetu ametushauri kwamba ewe kijana ulioko nyumbani, mzazi, zitumie nguvu zako katika kuifanya kazi ya Mungu, kuzifanya huduma makanisani, kuna kufanya usafi makanisani. Ametolea katika kanisa letu hapa tuna ujenzi, kuzifanya kazi mbalimbali zinazohusu ujenzi, kufanya mambo mengi. Zipo huduma nyingi za kumtumikia Mungu, kupeleka injili, kuhubiri neno la Mungu, kuleta watu kwa Yesu, mambo kama hayo. Kwa hiyo tunatakiwa kumkumbuka Muumba wetu wakati wa ujana wetu. Kwa hiyo ametufundisha mambo mengi kweli, na ametuonyesha kwamba Roho Mtakatifu amemfunulia mambo mengi, na akatuambia kwamba tunapofanya huduma mbele za Mungu tunakuwa na ujasiri, kwa sababu amesema Mungu ataleta hukumuni kila jambo lililo sirini, liwe jema au baya. Kwa hiyo unapotenda mambo mema, unapofanya huduma mbele za Mungu, utakuwa na ujasiri wa kusimama hukumuni, kwa sababu mambo ambayo Mungu ataleta mbele zako yatakuwa mema. Kwa hiyo nikushukuru sana mtoto na ndugu mtazamaji, tutaenda kumsikiliza mtoto mwenzetu wa mwisho, naye atuelezee kile ambacho amejifunza na amekielewa katika kitabu chake alichonacho. Karibu.
Asifiwe. Amen. Majina naitwa Elisha James, kwenda kusoma katika kitabu cha Methali. Methali sura ya kwanza mstari wa 10 na kuendelea inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zenu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote vya shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Ukiangalia hapa anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Angalia anaposema kwenye mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tuvizie kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Hasa hapa kulingana mstari wa 11 na wa 10, hapa ameshakwambia mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hata wakikwambia twende tukaibe, wewe usikubali. Hata watakapokuambia kwamba uvizie na kumwaga damu, wewe usikubali. Wakikushawishi, hata wakikwambia kwamba eti watakupa hela, watakupa nini, watakupa mali, wewe usikubali. Wakikwambia hata yani usipokubali, na kama umeokoka wakasema sasa kama ukubali tunakuua wewe, Mungu ambaye amekupa neema ya kuokoka atakutetea katika hiyo jaribu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa mstari wa 12 anaposema tuwameze hai kama kuzimu.
Kwa maana hiyo wenye dhambi wanakushawishi mambo ya kuzimu, wenyewe wameshayajua, kwa hiyo wanataka wakuambukize na wewe uambukize wengine. Lakini hapo kwenye mstari wa 10 anasema wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wanapokwambia wamesha kama kuzimu na wazima kama wao waingiavyo shimoni, wewe usikubali. Na wakikwambia tutapata mali yote ya thamani, tajaza nyumba zenu mateka, wewe usikubali. Hata wakikwambia hivi, wanapokwambia kwamba mtapata mali nyingi, wanakudanganya, wewe usikubali. Mungu ambaye amekupa neema ya kuokoka anakusaidia, atakuepusha na hilo jaribu, atakutetea hata wafanyeje, kwa kuwa una Mungu watakuacha. Hapa mstari wa 15 anasema, mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie miguu yako, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Ambia mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Kwa hiyo napokuambia, hata wakikushawishi kwamba eti tunaenda sehemu fulani, njoo, wewe usikubali. Hata wakikwambia kwamba tunapita hivi kwa njia, njoo nisindikize, lakini kwa maana umeshajua kwamba njia zao huenda mbio maovuni, wewe usikubali. Hata wakikubeba wewe umesema Mungu nitetee katika hii jaribu, Mungu atakusikia kwa sababu unamwabudu, atakutetea katika hilo jaribu. Mstari wa 17, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe. Wanapokwambia hivyo, kwa kuwa mtego hutegwa bure. Hasa wameshakwambia uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, wanaendelea kukwambia kwa kuwa mtego wao hutegwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na umeshajua kwamba ni wenye dhambi, wanakwambia twende huku, kuna mtego wao wameshatega. Ujinyemelee. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Na hapa nimeelewa kwamba katika hii mstari nimeelewa kwamba wakinishawishi dhambi, au hata mtoto ulioko nyumbani akikushawishi utende dhambi, wewe usikubali, kwa sababu matokeo yake itakuwa ni kwenda kuzimu, kwa sababu hakuna mwenye dhambi atakayeingia mbinguni. Amen.
Asante mtoto mzuri. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia mtoto mzuri ametambia tusikubali, lakini pia na wewe ulioko hapo nyumbani hutakiwi kukubali. Hutakiwi kukubali nini? Amesema wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo mtoto mzuri, watoto wenzako wakikushawishi tumwibie mzazi wako hela, ewe mzazi kushawishiwa kazini ufanye ulaghai, usikubali. Mtoto amesisitiza akisema usikubali, usikubali, usikubali. Kwa hiyo na mimi nakushauri ndugu mtazamaji unayetutazama, lakini pia unayetusikiliza, usikubali. Biblia imetuasa kwamba wenye dhambi wakikushawishi, inamaanisha kwamba watakujia, watakushawishi, lakini utakachotakiwa ukifanya wewe usikubali. Amina. Na niwashukuru sana watoto wazuri, asante kwa mchango wenu na mmeonyesha kwamba mnasoma Biblia, lakini pia na Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Watoto wazuri, tujipongeze. Amina. Na ndugu mtazamaji, na tumefika mwisho wa kipindi hiki, na kwa kuhitimisha kipindi chetu nikukumbushe tena, tulikuwa na watoto wazuri kabisa ambao wametufundisha, wametuelimisha juu ya vitabu mbalimbali ambavyo wamejifunza. Mtoto wa kwanza hapa ametufundisha kuhusu Luka 19:29, ametufundisha mambo pale ikiwemo utii, ikiwemo heshima, lakini pia na kuisikia sauti ya Mungu. Lakini pia mtoto mwingine akatufundisha kuhusu kumtegemea Mungu na kuilinda mioyo yetu. Na mwingine pia ametufundisha kwamba kama vijana, kama watoto, mzazi, Kama watu tuliookoka, lakini pia nao ambao hujaokoka pia ni vyema tumtumikie Mungu, kwa sababu Mungu wetu ametuumba kwa kusudi moja tu, ili tumtumikie na kulitukuza jina lake. Na watoto wengine wa mwisho, watoto wazuri kabisa, mmoja ametufundisha kwamba tusikubali. Ametuambia tusikubali, amesimamia msimamo wake kwamba tusikubali, tusikubali, tusikubali.
Mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani, tunasema asante Yesu Bwana, maana umekuwa nasi, umetutetea, umetuongoza, umetuonekania Bwana. Kwa haya mafundisho Bwana tuliyoyatoa, mtazamaji huyu Bwana akaweze kuelewa na kunenda katika mafundisho haya. Mfalme wa amani, na sisi Bwana ukaendelee kututangulia, ukaendelee kutuonekania, tusiende kinyume Bwana na mapenzi yako. Tunahitaji neema yako Bwana ikaendelea kututetea, ikaendelee kutuongoza. Tunahitaji msaada wako Bwana, ukaendelee kusimama pamoja nasi Bwana, ukamtetea hata mtazamaji huyu Bwana aliyoangalia kipindi hiki Bwana Yesu, ukaendelee kumuonekania, ukaendelee kumtetea. Ni katika jina Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kwa maombi haya aliyotupatia mtumishi mtoto mwenzetu, nipende kukuaga na kukaribisha katika kipindi kingine tena. Watoto, tumwage mtazamaji kwa heri.
Kwa heri.
EAGT. Sibuka TV.